Uzuri wa Toyota Premio. Toyota Premio ni gari ambayo mimi binafsi kwa Toyota pia naipenda sana. Sasa Toyota Premio ni gari ambayo naweza kumshauri mtu ambaye anataka gari ya kwanza na ndiyo mwanzo ameingia kazini, ambapo kipato chake kwa mwezi ni kuanzia 500,000 mpaka milioni 1, au mfanyabiashara ambaye biashara yake ndiyo imeanza kuchangamka na hana majukumu mengi sana na anahitaji gari ambayo itamsaidia kwenye kuikuza biashara yake. Sasa kama ndiyo wewe unafuatilia makala hii, basi nakupa nguzo tano au mambo matano ambayo yatakusaidia kama mwongozo wa kufanya maamuzi sahihi kwenye hii. Toyota Premio ninayozungumzia hapa ni T240 ambayo ni toleo la kwanza liliingia 2001 mpaka 2007. Jambo la kwanza ni bajeti ya kununua. Bajeti ya kununua ni kuanzia milioni 21 mpaka milioni 25. Jambo la pili, injini ya kununua. Hapa nataka nikushangaze kidogo. Premio inakuja na injini tatu za petroli, 1.5 lita 1NZ FE ina cc 1490, ipo kwenye IST pia na gari zingine ndogo za Toyota. Alafu injini ya pili ni 1.8 lita 1ZZ FE ina cc 1790, lakini pia injini ya tatu ni 2.0 au 2.0 lita 3ZR FSE ina cc 1987. Zote hizi zina matundu manne au silinda nne. Wengi wanakimbilia injini ndogo ya 1NZ kwa kigezo cha ulaji wa mafuta ni kuwa mdogo, ila nataka nikuibie siri kuwa injini nzuri hapa ni 1ZZFE ambayo inaweza kuwa na ulaji sawa tu na 1NZ ambayo nafikiri ni ndogo au ikara kidogo. Sasa sababu kubwa ni zipi? Kwanza kabisa kuna vitu viwili ambavyo vinafanya gari iwe na ulaji mzuri wa mafuta ukiachana na ukubwa wa injini wenyewe au udogo wa injini. Sababu ya kwanza, uzito wa gari. Uzito wa gari, gari ikiwa nzito na injini iliyopo ikawa ni ndogo, maanake injini itakuwa inatumia nguvu kubwa sana kuifanya gari iende, kwa hiyo itakuwa inakula zaidi mafuta kuliko ulivyokuwa unatarajia. Kitu cha pili ni muundo wa gari, aerodynamic features, au uwezo wa gari kukata upepo. Gari ikiwa na aerodynamic features nzuri kama ilivyo Toyota Premio, inasababisha hiyo engine isikutane na ukinzani wa upepo gari inapoenda mbele. Kwa maana hiyo ulaji mafuta pia unakuwa ni mzuri kwa sababu mzigo unakuwa ni kidogo. Sasa haya mambo mawili, uzito wa gari na aerodynamic features, muundo wa gari unaibeba zaidi 1ZZ FE kuliko 1NZ. Kwenye uzito wa gari ambayo Premio ina uzito wa kutoka kama 1200 mpaka 1300, ambapo uzito huu kwenye 1NZ itaifanya injini itumie nguvu zaidi, kwa hiyo itatumia mafuta ya ziada kuliko ukienda kwenye 1ZZ, ambapo kwenye 1ZZ kwa sababu ni injini kubwa cc 1790 itakuwa na uwezo wa kumudu vizuri. Kwa hiyo ukichukua uzito pamoja na aerodynamic features inaibeba zaidi 1ZZ FE kuwa injini nzuri kuliko 1NZ. Sasa wakati injini ya 1NZ inaangushwa na uzito wa gari, na hii itakupelekea kuwa na ulaji wa mafuta kwa mjini itakupa 8 km per lita na safari ndefu itakupa 14 km per lita. Ila ukija kwenye 1ZZ ambayo ni cc 1790 itakupa 10 km per lita kwa mjini mpaka 16 km per lita safari ndefu. Zingatia, nazungumzia two wheel drive inayovuta matairi mawili na zote zinakuja na gia 4 ambayo ni automatic. Jambo la tatu, heshima. Premio ni gari ya heshima ambayo unaweza kwenda nayo hata kwenye vikao muhimu vya kibiashara, kikazi na hata kama upo kwenye wizara fulani ya serikali, ni rahisi sana ukiwa na Premio usiwe mnyonge. Kwa hiyo inakupa status. Namba 4, kuna Premio F na Premio X. Premio F inakuja na injini ndogo ya 1NZ FE, kwa pia inakuwa ni na vitu vya kawaida, lakini ukija kwenye Premio X inakuja na injini kubwa 1ZZ FE. Hivyo ukiona kwenye buti hizo herufi utajua injini ni ipi na kuna sifa gani kwenye hiyo gari. Namba 5, service ya kawaida. Service ya kawaida nazungumzia engine oil inaingia lita 4, air filter, AC filter na oil filter pamoja na ufundi inaweza kukugharimu kama 450,000 kwa mwaka mzima. Hiyo ndiyo Toyota Premio. Kwa hiyo nasisitiza the best engine, engine nzuri ambayo itakufaa zaidi, chukua 1ZZ FE. Usiende kwa mkumbo kusema injini ndogo au injini kubwa, itakugharimu. Utajikuta unanunua gari ambayo haina nguvu kwenye safari ndefu, na mwisho wa siku unakula sawa na Na yule ambaye ana injini ambayo unafikiri wewe ni kubwa. Hii ni The Car Lovers TZ.